Soleo Tanzania, shirika hili lisilokuwa la kiserikali kabisa limetuonea huruma kina mama wote wenye watoto wadogo ambao kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5, watoto ambao wanakataa kula, watoto ambao hawana afya nzuri. Sasa Soleo hao wakaamua kutuletea virutubishi vizuri kabisa hivi hapa vya Boresha kwa ajili ya watoto wetu. Naviona hivi box zima hili hapa vinakaa 30, 6,000, lakini hiki hapa kipakti kimoja 200. Sasa nitakupa faida ya hivi virutubishi ambavyo kwanza vinamfanya mtoto wako awe na hamu ya kula, cha kwanza. Alafu pili pia vinazuia upungufu wa damu mwilini, vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi, vinamjenga mtoto vizuri kimwili na kiakili pia, vinamwongezea mtoto uwezo wa kufikiri na kuelewa. Yani mtoto anakuwa anaelewa haraka haraka, yani bila kuchelewa. Maana kuna watoto mwingine ukimuuliza kitu anafikiria, lakini ukiwa unatumia hivi virutubishi basi mtoto anakuwa yuko faster sana. Sasa vinapatikana madukani, kwenye mahospitali, maduka ya dawa za binadamu, supermarket. Unaweza ukavipata kwa bei hiyo ambayo nimekuambia, kwa kipakti kimoja shilingi 200, lakini kwa boksi zima hili hapa 6,000. Kama unahitaji kuwa wakala au unahitaji maelezo zaidi, unaweza ukawapigia namba zao ni 0756816002 au 0655404060. Lakini Instagram wanatumia kama Soleo_Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania na YouTube Soleo Tanzania. Bila kuwasahau Maznat jamani, yani hawa sitaki kuwasahau kabisa. Nikijiangalia jinsi ninavyopendeza, nasema asante kwa niaba ya Dadas Maznat Saluni, mnatufanyia makeup nzuri kweli kweli, tunapendeza na tunakuwa tuna muonekano mzuri. Kama na wao utahitaji kwenda kufanyiwa makeup yako, basi Maznat wanapatikana hapo Mikocheni, unaweza ukaenda ukafanyiwa makeup yako nzuri. Lakini kama utahitaji pia kujifunza vitu mbalimbali kama vile ushonaji, utunzaji wa bustani, upikaji keki, unafundishwa jinsi ya kupika keki na kuipamba vizuri. Sitaongea mengi kuhusu Maznat, ila nakupa namba zao uweze kufika pale au kuwapigia wakuelekeze zaidi. Namba zao ni 0712000666 au 0752444470.
Yes.
Nikukaribishe sasa rasmi katika Mtukati, na tukienda haraka haraka, topic yetu ya leo inasema hivi: katika kipindi cha kusubiri ndoa ni vitu gani vinaweza kuvunja uchumba?
Mtukati.
Yaani katika masuala ya uchumba, maandalizi ya kwenda kuelekea kwenye kufunga ndoa, kitu gani ambacho kinafanyaga watu mpaka uchumba unavunjika, ndoa tena zinakuwa zimeishia hapo?
Hamna.
Na humu ndani tunaye Cosmas Maduhu, yeye ni msaikolojia. Tutaenda kupiga naye stori mbili tatu. Karibu sana Cosmas.
Yes.
Yeah, asante.
Cosmas, karibu.
Cosmas of course hapa sio mgeni, ni nyumbani, so tunakukaribisha tena, lakini nataka tuende,
Yeah.
Mwenyeji.
yes, nataka tuende kwa sababu ya muda, nataka tuende straight to the point.
Yeah.
Ile kipindi ambacho mmeshakuwa mmevalishana pete, uchumba, pande zote mbili zinajulikana, mmetoleana mahari, probably mnafanya procedures za kwenda kufunga ndoa yenu na nini. Pale kuna kuaga, kuna wengine huwa hawafiki kule.
Yeah, wengi wengi.
Sasa kuna mambo ambayo yanasababisha kutokufika kule. Ni vitu gani ili watu waweze kuviepuka ili waweze kufika huko kwenye promised land huko?
No, anyway, hakuna specific answer kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Yaani tumeumbwa tofauti, interest zako, vile unavyoviona vizuri ni vitu gani, wewe mtu mzuri kwako ni yupi, inategemea mtu ambavyo amejengwa. Lakini kuna mambo ya msingi. Kwanza, kwa mfano, falsafa ya mtu kuingia kwenye mahusiano ni ipi ambayo wewe unayo? Kwamba kwa mfano mimi ninaamini nikiingia kwenye mahusiano sitafuti mtu ambaye yuko bora. Natafuta mtu ambaye najua ana matatizo nikasaidie kumfanya awe vizuri kwa manufaa yangu. Kwa hiyo sitafuti kilichotengenezwa, natafuta kutengeneza ambacho nakihitaji mwenyewe. Sasa wengi wanaingia kule akapate kizuri. Sasa anapokikosa ndio yanaanza hayo matatizo. Naingia na matarajio makubwa, ana maono ambayo hayapo, ana fikra ambazo haziexist. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo ameingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo mara nyingi watu wa hivyo wanavyoendelea kwenye mahusiano yao huwa yanakuwa ngumu kufika mwisho. Unatakiwa ujue kwamba dunia imebadilika. Tunaishi maisha ambayo ni spidi. Watu wamebadilika, wamekuwa na spidi na wanataka mambo yawe simple alafu na spidi. Sasa wanapoingia kwenye mahusiano ni jambo ambalo halibadilishwi na hayo mambo.
Ndio.
Kizazi kimebadilika, lakini mambo ya mahusiano yako vile vile. Kijana anaingia kwenye mahusiano na spidi. Anataka ndani ya siku chache apate anachokihitaji. Inapoonekana kwamba kuna kuchelewa kidogo, tayari anaanza kubadilika ndani kwa ndani. Mara nyingi inazaa matokeo ambayo sio mazuri. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya kawaida, kwa mfano ukweli, uwazi, Wanasema transparency. Nafikiri Kiswahili chake ndio hicho, uaminifu. Kumtrust mtu akajua kwamba unamwamini katika mapungufu yake, kwamba ana udhaifu huu, lakini wewe umekubali kuubeba, kumsaidia kuwa sawa. Sasa wengi hawana.
Yeah. Yes.
Yaani kwa mfano, shida kubwa ya wanaume wengi, tunataka kummiliki mtu ndani ya uchumba. Huwezi kummiliki mtu ndani ya uchumba mkafika mwisho. Huyo ni mchumba, sio mke wala mme, ni mchumba. Unavyomtafuta wewe, kuna wengine pia bado wanaweza kumshawishi zaidi yako. Kwa hiyo sio kummiliki, hapana, ni kumshawishi aendelee na wewe.
Ndio.
Unapommiliki ndio anaanza kuona kasoro zako na kufocus kwenye zile ambazo ni negative. Na tatizo lingine pia ni focus, hasa hasa wanaume. Focus zetu huwa ziko kwenye maeneo tofauti tofauti. Umeingia kwenye mahusiano na huyo mtu, focus yako iko wapi? Umefocus nini? Maana yake ni kwamba yule mtu akigeuka kidogo, tayari unaanza kumtazama tofauti na ulivyoanza. Sasa mahusiano mengi hayafiki mwisho kwa sababu ya hizi focus. Mtu anaanza leo na focus ya kitu kingine. Amesafiri miezi miwili tayari ameshabadilisha focus, anatazama kitu kingine. Tayari hamwezi kufika.
Yes.
Hamwezi kufika.
Cosmas, kuna watu mimi nawafahamu walivalishana pete na zikaanza hizi process za uchumba, za harusi, sorry.
Ndio.
Kipindi kile cha process za harusi walikuwa wanagombana sana.
Ndio.
Yaani kuhusiana na mambo ya harusi tu yani ndio yalisababisha ugomvi wa hali ya juu to yale maandalizi to a point where hawakufika kule kwenye nani.
Okay. Yale maandalizi. Ndio.
Yaani ilifika kipindi basi staki staki. Unajua walikuwa wanagombana na vitu walivyokuwa wanagombana ni kuhusiana na vitu vya maandalizi ya nini, ya sherehe zao zile.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mwanamke anataka hiki, mwanaume anataka hiki, huyu anataka hiki, sijui ndugu anataka hiki, sijui anawambia huku ndugu zangu wamekataa hiki, na mwanamke na mimi nataka hiki, na yani yale maandalizi yale yalifanya ndoa isifungike kwa sababu ya ugomvi mkubwa ambao ulikuwa una.
Yeah, mimi naweza kulitazama kidogo tofauti. Shida sio ya maandalizi ya harusi ninavyoona mimi. Shida ilikuwa ni ya personality zao. Yaani tuseme nini, haiba zao hazikuwa sawa. Yaani walikuwa ni watu ambao hawamachi. Ni focus ya mwanaume ambaye alitazama akachagua haikuwa sawa. Yaani huwezi kuchagua sungura halafu kamuingiza kwenye eneo dogo, atarukaruka tu. Sasa alitakiwa aangalie kwamba huyu mtu mnafika kwenye maandalizi, kwa sababu changamoto ndio zinamdhihirisha mtu kwamba yukoje ndani. Zile challenge zinapokuja zinatusababisha kujua wewe kwa ndani uko vipi. Kwa hiyo shida yao ilikuwa ni tofauti ya personality, kwamba hawakuwa sawa. Kwa hiyo udhihirisho ulitokea kwenye yale matatizo sasa madogo madogo ya harusi, kwamba ninaamua hivi, huyu anaamua hivi, kwa sababu hatukuwa sawa. Naona hiki kikombe kina rangi fulani, mwingine anaona rangi nyingine. Sasa huwezi kumbadilisha kwa wakati huo. Na hata kama wangeendelea kwenye ndoa ingechukua gharama sana. Wasingeishi vizuri kwa sababu tayari mitazamo yao sio. Kwa mfano, mtu anataka harusi ya milioni 200. Kwenye kichwa chake anaona harusi kubwa ya namna hiyo. Alafu wewe huna uwezo, unaanza mahusiano naye, mnaanza kwenda.
Yeah.
Ataenda, lakini tafika mahali akiona hiyo level iko hata robo haifiki, anaanza kupata hisia mbaya kwa sababu ya kile alichokuwa amekijenga. Matokeo yake unashangaa mtu amegeuka ghafla.
Ndio.
Kumbe ni ile focus alikuwa kwa nayo yeye. Ulitakiwa uijue mapema, uanze kufanya matayarisho na ujue katika hili mimi huyu mtu tutaenda hivi. Sasa vijana wengi hawaendi hivi kwa maana ya spidi, ile spidi ya namna ambavyo akili zetu sasa zinafanya kazi. Tunaenda spidi na tunataka mambo yawe simple. Kwa sababu gani? Hapa duniani kuna watu wachache wanatumia akili nyingi kufanya mambo ya wengi yawe rahisi. Yaani maisha yetu wengi yamekuwa rahisi kwa sababu kuna wachache wametumia akili nyingi. Sasa hiyo imetufanya tulio wengi sasa tutake urahisi kwenye maeneo mengi. Kusumbuliwa kwa mfano na binti ukiwa mwanaume ni jambo la kawaida. Yaani usumbufu ule ni mambo ya kawaida. Ndivyo ambavyo wamama wametengeneza. Lakini vijana wa leo wengi hawawezi kuvumilia hayo. Wanataka vitu rahisi na haraka. Lakini wakati mwingine pia kwenye swala la maamuzi, ufanyaji maamuzi, wengi tunakuwa na kasoro, hatutengenezwi kwenye kufanya maamuzi. Unaelewa, mnagombania harusi, ni kweli. Ni swala la kukaa pembeni nyie wawili mkaliamua, kwa sababu nyie ndio wahusika, lakini mnaruhusu mtu mwingine anaingiza mawazo hapo, hamwezi kufika. Hata ingekuwa ndoa, mkikaa wawili hapo mkaruhusu wengine waingize mawazo yao hapo, haiwezi kwenda, kwa sababu ni taasisi ya watu wawili.
Yes.
Sasa taasisi hiyo ikiruhusu tu mwanya wa mtu mwingine kuingiza mawazo yake yafanyiwe kazi kama yalivyo, haiwezi kwenda.
Na kuna wengine kipindi kile cha uchumba walikuwa wanagombana pia, haikuhusiana na harusi wala nini, lakini walikuwa wanagombana To a point where mwanaume akaona kwamba hapana, siwezi, kama tunagombana hapa kwenye uchumba, tukiingia ndani tukakaa wote itakuwaje?
Tutauana.
Kwa hiyo akaona hii hapa ni yani issue, kwa sababu walivyokuwa kwenye uchumba walianza kukaa wote, walivyokuwa kwenye mahusiano walikuwa hawakai wote, kwa hiyo wakaanza kukaa wote, lakini ile kukaa wote yani ugomvi, yani akasema aisee, siwezi, akavunja.
Mi naomba niongezee hapo kwa Boke swali hilo hilo.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna mimi pia nina rafiki yangu ambaye nilikuwa naye karibu hapa juzi kati. Sasa nikaona kwenye simu yake ana chat na mume wake mtarajiwa.
Sawa sawa.
Kuna namna akaa anataka kumjibu kwa ukali sana, kwa ukorofi, nikamwahi simu nikamwambia usimjibu hivyo. Kwa sababu mpo kwenye huu mchakato hapa katikati inaweza ikavunjika.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ndio.
Sasa mtu afanye nini pale ambapo inawezekana kuna boyfriend na girlfriend alijua anamjua vizuri mwenza wake. Kwenye uchumba yule mtu akajifunua sasa akaanza kumjua zaidi. Avunje kweli uchumba?
Yeah, kwamba mtu akigundua matatizo kwa mwenzi wake, labda mchumba wake, na yuko ndani ya process ya kufunga ndoa, afanye nini? Hapo ni kwamba unaamua kulingana na kile ulichokiona. Kwa mfano, umegundua tatizo ambalo huwezi kulivumilia katika maisha yako, ni lazima uondoke. Lakini kama ni tatizo ambalo linarekebishika, unamshauri mtu, unamsaidia kuboresha, unaendelea na safari, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mwanadamu ni kiumbe ambacho ni complex, ni kiumbe tata. Usije kujidanganya hata siku moja kwamba umemfahamu vya kutosha. Mwanadamu hubadilika. Mwanadamu ana mambo ambayo mara zote ni mapya, yanatokea kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri kujua tunashughulika na kiumbe ambacho ni tata. Muda wowote kinabadilika. Sasa ili niwe salama niishije? Kama utagundua tatizo zito ambalo hutaweza kulibeba, sio dhambi kujitoa. Lakini kama ni tatizo la kawaida ambalo mtu anaweza kulibeba katika maisha na mkasogea, vumilie, kwa sababu sio vizuri pia kugharimika watu wamechanga michango ya harusi na mnafika mwisho mnavunja, sio kitu kizuri. Lakini pia uangalie maisha yako na hatima ya maisha yako. Je, nitabeba hili?
Maana huyu unaenda kukaa naye wewe.
Nitavumilia?
Maanake hapo sasa kuna watu wanafikiria hizo gharama. Utakuta mtu kabisa yani ana doubts zote, yani kwamba mimi naenda kuingia kwenye ndoa, lakini akifikiria umesha invest harusi tayari, tumechukua michango ya watu, sijui tumeshalipia ukumbi, tumeshalipia nini, tumeshalipia nini, tumeshalipia wazazi, jamani, yani all of those things.
Wazazi wangu tena.
Akishafikiria vile bora tu niolewe, tutajua huko mbele kwa mbele.
Bora tu ni
Na anaolewa knowing kwamba hii ndoa haitadumu hata mwaka hii, lakini hebu acha tu nitoe lawama niolewe, tutajua huko huko mbele kwa mbele.
Yanakuwa ni makosa yake. Mpaka ufikie level hiyo, hujachunguza chochote, mpaka unafika wamechanga, kesho ni harusi, unafunga ndoa. Basi utakuwa unatakiwa kubeba hiyo tatizo, ubebe hiyo lawama, ni hakika yako, kwa sababu ni muda mwingi umepita, changamoto nyingi zimepita, mchakato umekuwa mrefu mpaka unafikia hatua hiyo, inaitwa ni point of no return. Maana ukiondoka unachafua familia na jamii kubwa itakutazama vibaya. Kwa hiyo lazima uingie kubeba hilo. Lakini pia mimi ni shauri kama ni vijana, tusiingie kwenye mahusiano na mtazamo wa kupata kitu kizuri tu. Jaribu kuingia kule na mtazamo wa kutafuta kile cha kawaida, usaidie, kama ambavyo mara nyingi huwa napenda kusema, unaishi na mashetani, unataka uoe au uolewe na malaika. Ni jambo gumu. Malaika hayapo, unaishi na mashetani. Tafuta ile shetani lenye unafuu. Yaani achana na malaika kwa sababu hawapo. Kwa hiyo ukiwa na hizo mentality zitakusaidia kujenga kwamba sisi wanadamu ni wabovu, akiwemo Cosmas kwa mfano. Tafuta mwenye afadhali nikiwa pamoja na mimi ni invest kumjenga. Ni invest, ni mjenge, nimsaidie kuwa safi kwa faida yangu mwenyewe.
Ndio.
Sasa watu wengi na vijana wengi hilo hawana. Sasa wanataka vitu vizuri tu. Vimetengenezwa na nani?
Lakini sasa wanasema kwamba huwezi kumbadilisha mtu mpaka yeye mwenyewe atake kubadilika. Kwa hiyo kama nataka kumjenga huyu mtu, mimi nasema okay, huyu ni wa afadhali, sio mkamilifu, lakini nitamjenga. Kama hataki kujengeka.
Kwa mfano mtu ni mkali, natoa mfano tu. Mtu ni mkali sana, yuko serious. Mimi ninachojua nakubali kuwa chini, kushuka, ili niwe shock absorber. Anapokuwa mkali mimi nashuka na nyonya ule ukali wake. Yaani ni masuala ya kujua maumbile na nature za watu. Kwa mfano sanguine, melancholy, nani, zile nature za binadamu. Ukajua kwamba huyu sanguine na sanguine hawawezi kumatch. Wewe ni sanguine na mimi ni sanguine. Yaani tunapoteza peni kama hii, mtaa mzima unajua hawa wamepoteza peni. Kwa nini hamkumatch, hamuendani? Yaani kila mtu ni yuko juu, ni msemaji. Tatizo ya ile misconnection ya nature ndio inayozaa hizi shida. Na hiyo sasa ni uzembe hasa wa vijana wa kiume kuingia kutazama nature zao, wakaangalia maono yao, wakatafuta wake wanaofiti humo. Hilo halipo. Sasa wanapokosea zile misconnection, matatizo yanaanza mapema sana kabla hata ya maisha yenyewe kuanza.